Bana, tumeweza kushuhudia ngoma mpya kabisa ya Harmonize pamoja na Awilo Longomba, lakini pia na H Baba, moja kati ya kichupa kipya kabisa ambacho kitaingia mjini very soon, yani mapema kabisa. Ameweza kutupromise, kila mmoja yuko attention anakisubiria. Sasa yeye amezungumza, Harmonize ametupostia hiyo clip ya video, lakini si tuko tunaichambua, tunaizungumza kuhusiana na jinsi ambavyo inaonekana, jinsi ambavyo wametumia utofauti, ubunifu, alafu zile ni simple location kama tumeweza kushuhudia kiclip cha mwanzo ambapo wapo watu wana dance wameweza kuvaa craze, kwa sababu kila mmoja yuko pale amevaa aina yake ya nguo, yani kwamba hawajawa limited, labda ni sare, unaona, yani kwamba wavae basi nguo wote aina moja, hapana. Lakini imekuwa ni kwamba kila mtu katupia kivyake, yani kila mtu ametoka nitoke vipi, si unaelewa? Na tumeangalia ni jinsi gani ambavyo hiyo itakuwa inahusiana na director, lakini pia na designer ambaye yuko muhusika wakati wakiwa wanatengeneza hii clip na video nzima ya hii ngoma ambayo iko njiani. Watu wameanza kuzungumza mengi sana, wakasema kabisa kwamba kwa sababu hii ngoma tayari hairuhusiwi kabisa kwa watu ambao wana umri chini ya miaka 18, lakini imeelekezwa kwa sio watu wazima, na tunaanza kuichambua chambua, tunaizungumzia vile ambavyo tumeona tu kidekezo hichi cha mwanzo, lakini pia tulishuhudia mengi zaidi kuhusiana na hii collab kuhusiana na Harmonize, Awilo Longomba pamoja na H Baba, lakini tuliona pia ile nyingine ambayo Harmonize pia aliigiza sauti, lakini pia na Awilo Longomba pamoja na Angela na Victoria Kimani, tukiamini kabisa kwamba ni mzigo mwingine unakuja uko njiani kuhusiana na mengi zaidi ambayo tuyafahamu Awilo Longomba kufanya kazi na Harmonize, na yeye hapo akaweza kufika mpaka Konde Gang. Sasa ili nisipoteze time, mimi niko na story, tunafanya uchambuzi wa video hii ambayo iko njiani na kuja hivi karibuni. Sasa watu wengi wameweza kusema hapa moto, alafu wanaipaisha kuipeleka duniani, lakini Awilo Longomba mwenyewe ameweza kupost katika Instagram page yake akiwa anasoma location yake iko DZMTZ, akazungumza akasema kabisa ya kwamba akati anafanya ile rehearsal ama anafanya mazoezi kuhusiana na video ambayo ameweza kushoot yeye pamoja na Harmonize, lakini pamoja na H Baba, akaweka hashtag ya attitude, lakini pia Harmonize akaja chini yake akacomment akaandika the king Awilo, lakini Awilo naye akamalizia na vimoji vya moto. Hii ikionyesha kabisa kwamba watu wengi wanavutiwa na hiki ambacho kinaenda kufanyika. Watu wengi wanatamani ngoma ingie mjini, wajue ni vitu gani ambavyo vimo ndani yake. Lakini kiukweli kwamba sisi tunafahamu kabisa kwamba sasa hivi hapa Bongo tunachokitazama ni basi mziki wetu uweze kuchukua tuzo angalau moja kubwa sana ulimwenguni. Tunazungumzia tuzo za Grammy, itoke kwa msanii yoyote, lakini pia itokee ngoma moja ambayo itaweza kutusogezea hilo kombe na hilo tuzo kutoka kwenye tuzo kubwa ulimwenguni. Tunazungumzia tuzo za Grammy. Sasa kiukweli ni kwamba watu wanaweza kuzungumza hii ngoma ambayo itatoka ya Harmonize, Awilo Longomba pamoja na H Baba, tuizungumzieje? Tuzungumzie kwamba itakuwa ni ngoma itakayo hit kuliko Y ya Diamond Platnumz pamoja na Koffi Olomide. Lakini tumeona jinsi gani ambavyo Harmonize anajitahidi kupita mule mule. Ile juzi niliweza kusimulia hii story na nikakueleza kabisa kwamba Harmonize anajitahidi kupita mule mule ambapo amepita Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond ameanza kufanya ngoma pamoja na hawa wacheza rumba, tunaweza kuzungumza amefanya ngoma na Koffi Olomide wa akafuata The African Princess ambaye yeye kwa sasa hivi tunamweka kando, alafu tuna base na Harmonize pamoja na Diamond Platnumz, kwa sababu sisi tunachokiangalia ni kwamba tupate tuzo kutoka zile tuzo za Grammy, basi zikitoka kwenye list wasanii wa kibongobongo wawepo, lakini pia na zile nyimbo ambazo zinafanya the best, zile nyimbo nzuri, na kwenye collaboration basi tuone wakijitahidi, kwa sababu wamegusa kwenyewe. Huku ndiko ambako watu walikuwa wanatamani kuona vitu vingi vikifanyika. Awilo Longomba ameweza kufanya kazi na Harmonize, ameweza kufanya kazi na H Baba, itakuwa ni kwa mara ya kwanza, lakini pia na Angela, kwa tusubiri lole ngoma lingine, Victoria Kimani pia umoumo ndani. Yani kiukweli ni moja kati ya mseto mzuri sana ambao umetengenezwa, lakini tuweke tu wazi, alafu tuandikie kupitia page zetu za Instagram kama Bongo Touch, lakini pia kwenye mitandao ya kijamii utueleze ni Kwa jinsi gani ambavyo tunaweza tukaweka hii ngoma ambayo inatoka very soon video na ile ambayo tayari inafanya vizuri, inafanya mauaji huko miles and miles kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Diamond Platnumz na Koffi Olomide, pamoja na hii ambayo itaenda kuachiwa hivi karibuni. Ni ipi ambayo tunahisi kwamba basi itafanya vizuri na ni ngoma ipi ambayo inaonekana kiukweli itakuwa the hit song, lingoma la kwenda duniani, lingoma la taifa? Lakini hatutaki tu liwe la taifa hapa kibongobongo, lakini tunataka liwakilishe taifa, yani maulimwenguni huko, na tuone kabisa kwamba Tanzania bendera yetu inapepea kwenye kila bara hapa ulimwenguni kote. Watu wengi wameweza kuachia comment zao, akiwepo Raisi akaandika, sasa je mchumali mambo si ndio haya, afu akaweka vimoji vya dodido, yani hapa ni mbele tu. Alafu akaja Awilo Longomba akaweza kucomment akaweka vimoji vya moto, lakini star nyeupe, afu akaweka vimoji vya mabomu tu, tena mabomu yenyewe ni yale balaa, yani makombora wanayatuma huko duniani. Kiukweli hii ni moto, ni moto tena hatari, na watu wengine wakaendelea kumpongeza Harmonize kwa hiki ambacho anakifanya, lakini mimi nimekueleza kwamba sisi tunatazamia mziki mzuri na kazi nzuri na video nzuri ndio ambayo itafanya basi mziki wetu kibongobongo uweze kutembea mbele na zile tuzo kubwa za Grammy ziweze kuja tena upande wa kibongobongo, kwa sababu hatujazipata. Tunatamani, tumeona Nigeria wamechukua mbili kutoka kwa Wizkid na pamoja na Burna Boy. Sasa tunataka moja ije upande wetu huku, yani tupate bongo angalau hata kutoka kwa msanii mmoja kati ya Diamond Platnumz lakini pamoja na Harmonize. Tunajua kwa wasanii wengi, lakini sisi tunatamani tuone kitu kikifanyika, na hapa ndio ambapo tutacompare kwamba huyu is the best, huyu anafanya mziki mzuri, na hapa ndio tutajua kabisa kwamba kuna ngoma kali, kuna ngoma nzito, kuna ngoma zinafanya vizuri jamani huko mtaani. Lakini ngoma hii ambayo inaonekana kwamba inakuja hivi karibuni na Harmonize ameamua kufanya kazi na Ramadhani hii, amesema kabisa anaamini ya kwamba itakuwa ni ngoma ya baraka, akiamini na akituhakikishia kabisa ya kwamba yeye basi ataenda kufanya hii ngoma iwe the best number one song as ever happened, kuanzia kwake lakini kwa mafans wake, yani kitawaka kinomanoma. Hii ngoma mimi nimeizungumzia tu kwa haraka haraka kijuujuu kupitia na hiyo clip ya video ambayo inasambaa sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia ni kuhusiana na vile ambavyo watu wengi wanaizungumzia tofauti tofauti kuhusiana na mengi ambayo yamefanyika kwenye hii ngoma, ikionekana kabisa ya kwamba itakuwa ni ngoma ambayo inatumia tu moja kati ya simple location, yani shooting zake zitakuwa hazijatumia gharama sana, kwa sababu kuanzia hao ambao ni madance wanatumia nguo zao wenyewe. Tuna uhakika huo kwa sababu tumeona mavazi ambao wao wameweza kutupia. Kila mtu ameamua kuvaa vazi lake, cha muhimu tu atoke vipi na apendeze, ndicho ambacho kimezingatiwa. Lakini mengine yote tumeshuhudia na tumeona kabisa kwamba hakuna gharama kubwa sana, labda wanaweza kutupa gharama zao kwa baadaye, na tutakapokamilisha kuiangalia video nzima pale ambapo itatoka, mimi nitasogea tena na nitakuchambulia tena. Lakini kwa leo nimeamua nikuonyeshe madogo tu. Tumefanya uchambuzi wa ngoma, ni kwa jinsi gani ambavyo tutaipima kwamba imefanya vizuri, tutaipima kwa baadaye baada ya kuona mauzo, lakini na kuangalia kwamba ni ngoma gani ambayo itafanya vizuri kati ya Wa pamoja na hii ngoma ambayo itatoka, kwa sababu wote wamejibu mapigo yale yale. Lakini pia katika dancing style tutashuhudia pia itakapotoka clip ya video nzima, maana tumepata tu kionjo ambacho kinatudhirisha kwamba kuna mazuri ndani yake, mambo yako hot, mambo yako moto. Mimi nitasina wa kuwania na cha muhimu fanya kusubscribe, tufuatilie kwenye channel yetu YouTube ili uendelee kuhabarika zaidi. Bye bye.